Fellowship pale side ya Kimbo ya Ruiru. And you are so much able kwa nyinyi ambao mmekuwa pamoja nasi, being there all the time, tumekuwa mahali papa hapa, karibuni sana. Wenye watufuatia kupitia kwa mitandao yetu pale kwa ALLTIMETV KE Christian Foundation Fellowship, that is Facebook pages and also DJ Knowledge. Kindly please, naomba kwa heshima kubwa saa hii tu tafadhali, even before we proceed, ingia pale kwa simu yako wenye kwa mtandao, naomba kwa heshima kubwa sana unisaidie kushare kabisa ili tufikie wengi na pia we help them to discover themselves. Kama kawaida huwa tunakuja mahali papa hapa na tulikuwa tunakuja kufundishwa neno la Bwana na pia tunajifahamu sisi ni akina nani and what we are supposed to do and what else are we not doing na tunafaa kufanya ili at least tupate the way forward of life. Karibu sana mahali popote ulipo. Mimi naitwa MC Julius ama DJ Honest na nimeokoka, Yesu ni Bwana, na niko na mtumishi wa Bwana na yuko pamoja nasi katika studio zetu, Overseer wetu.
Haleluya sana. Bwana asifiwe.
Amen, amen.
Mimi niko mzima na Yesu ni Bwana.
Ehe. Amen.
Nashukuru kwa sababu ya ubali huu ambao ametuleta.
Hallelujah. Amen.
We are grateful to God.
Amen. Wow.
It's not by power, it is not by mighty, it's by the Spirit of the living God.
No, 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 no. No. Amen.
So tunashukuru Mungu kwa sababu ya hiyo neema.
Yes.
Na zaidi ya yote kuona ya kwamba tuko uhai.
Yes, yes. Yeah.
Another time for the self discovery.
Mm.
Self discovery is one of the powerful thing I've come to realize katika maisha ya watu wengi sana na hata katika maisha yangu.
Yes. Mm. Mm. Yes, yes.
Ukijua we ni nani, you are not intimidated by anything.
Yes. No, no, no.
You are able to fight until you become the winner.
Okay. Wow. Wow.
So I'm happy kwa wale ambao wanatutazama kwa YouTube, kwa ALLTIMETV na wale wengine in all social media. Please share out, share for us, share with people, and the Lord will bless you in the name of Jesus.
Mm-hmm.
Na unaweza uliza swali in one way or another, na Mungu wetu atakubariki.
Yeah, yeah. Amen.
Let's pray tuweze kuanza.
Karibu.
Baba, ninakushukuru kwa sababu ya nafasi hii uliotupatia tuweze kuingia katika kipindi cha leo. We are grateful because of your mercy, na zaidi ya yote kutupa nafasi ya kuingia hapa. Jina lako litukuzwe. Yale utakayoyanena tunayanena tukiwa chini ya Roho wako Mtakatifu. We welcome your Holy Spirit. We welcome your power. We welcome your grace in this place. In the mighty name of Jesus. Receive all the glory and receive all the honor in everything, Lord. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit, we pray and also believe.
Amen.
So today is a great day.
Wonderful. Yes, yes.
Frustration are always there.
Yeah. Mm-hmm.
Challenges are always there.
Yeah.
But they come to the people who are focused to where they are going.
Uh-huh. Uh-huh. Uh-huh.
And I want to just take you back to where we started. Last time, we were talking about Nehemiah.
Mm. Mm.
And I want us to look at Nehemiah chapter number 4.
Mm-hmm.
And we see just slowly. Ningetamani yule anatutazama, I feel to talk very slowly.
Mm. Mm.
Just a bit of it.
Yes.
Chapter number 4 of Nehemiah, it talks about challenges.
Mm-hmm.
It talks about the obstacles.
Mm.
It talks about people are challenging you.
Yeah.
People who are cunning.
Yes.
People look like you are together and you are not.
Mm. Kama mko kwa safari, but you're not together.
Because this is the biggest thing.
Yes.
This is the biggest thing that has made so many people not to remain focused.
Mm.
Hii ndio imetoa watu katika unapojielewa. Ninaongea juu ya focus because when you discover yourself, you remain focused.
Yes. Mm-hmm.
Now, nataka tuongee what are the things that comes in life.
Okay.
Very challenging things.
Mm-hmm.
Na hazitakuja na mapepo, ni wanadamu.
Okay.
Wanadamu who are challenging you.
Mm. Yes.
My friend, unasikia ni kama hii dunia hautaki mambo yake.
Mm. Aha. Ukipitishiwa na wanadamu.
Vile wanadamu wanakupitishia, vile watu wanasema juu yako.
Mm.
You see, it's like you are not worthy to stand.
Mm.
But let me tell you, there is one man called Nehemiah.
Yes.
He said, no, I know where I'm going. I know reason for me to be here.
Ah. Ah. Uh-huh.
Sababu alijielewa. He discovered who he is.
Mm. Mm. Yeah.
But when you discover yourself, that one does not mean itakuzuilia kupata challenges.
Mm-hmm.
It is when the more challenges come, it is when the battles rise.
It is when the calmness of mind comes. So let's read Nehemiah chapter number 4. Let's start there, verse 1.
But it so happened when Sanballat heard that we were rebuilding the wall.
It is so happened that we are rebuilding the wall. When they heard what?
When they heard this, the rebuilding.
So because they have seen somebody who is focused and is focusing to build the wall again. This is what happened. Number one, tunaendelea, inasema nini?
That he was furious and very indignant and mocked the Jews.
He was furious. And so this maanisha ya kwamba kuna watu dunia hii, when they just see you.
Hey. Hey. Yeah. Oh, okay.
Yes, imagine, na hakuna kitu inawabother. It is Nehemiah is not asking anything from them.
Watu wanakasirika. Okay.
In fact, he is helping them.
And he spoke before the brethren, his brethren, and the people of Samaria.
Mimi natafuta Kiswahili kidogo.
Oh, okay.
Hebu tafuta Kiswahili kidogo, tuende pole pole.
I believe my Kiswahili is acha tuiangalie before we proceed. I remember something. Next, Nehemiah.
Sorry. Lakini ikawa Sanbalati aliposikia kwamba tulikuwa tunajenga ukuta, aliposikia, not seeing, not even understanding what is happening, but he heard the wall is being built.
Yes. Hata siku alikuwa.
Akaghadhabika, ghadhabu. Somebody is getting angry for nothing. Akaingiwa na uchungu. So people, even in your absentia, when they see how God has blessed you, wanaghadhabikaga, wanaingiwa na uchungu, so that they can bring the obstacles. Uchungu sana. Hii ya Kiswahili nasema sana. Akawadhihaki, then he started mocking.
The Jews.
Wewe unajifanya, tutaona.
Okay.
Let me tell you, brethren, and my brother, and those who are watching today, this is what, hii ndio inaitagwa jaribu la maisha la mtu ambaye ni focus, ambaye amejielewa mahali anaenda.
Yes. Yes. Okay.
Ukijua unaenda wapi, my friend, there are people who are painful. They are in pain because of you. There are people who mock you. Nikatuona kule wapi?
Yeah.
Nilikwambia kuna mtu alisema, ngoja tuone. Unafikiri Nairobi ni supu? No, I know it's not. But somebody want to mock you. Kuna mwingine aliambia Daudi, unajifanya kiberebere. Wewe unajifanya. It's not kujifanya.
No.
It is somebody who knows himself. Mtu yote anajuaga, anajijua. Anaambiago ni kiberebere. Hallelujah.
Haya. Tuko wengi. Ehe. Hey.
And that is how now, chapter number 2, verse 2 the same. Anasema akanena mbele ya ndugu zake, nduguze na mbele ya jeshi la Samaria, akisema, Wayahudi hawa wanyonge
Madharau.
wanafanya nini? Listen, people who intimidate you. Others who say, oh, alizaliwa juzi.
Yeah.
Oh, huyu anajifanyaga. Let me tell you, mi naomba Mungu wa mbinguni na kuna kila mtu ananisikia, kama vile Mungu aishivyo, akusaidie wewe ambaye unapitia hii, kwa sababu kuna watu wengi wanapitia hii ya kwamba dhihaka, they are being wanadhihakiwa.
Amen. Yeah.
Wayahudi hawa wanyonge, rĩu huyu na ndarĩ mbia, huyu ndarĩ nyama, arenda kũhika nĩkĩ? Anataka kuolewa na hana nyama.
Nyama.
Huyu anaoa na hana kitu. Huyu anajifanyaga hapa vile ako na pesa na hana.
Oh Lord.
May God have mercy, brother.
Amen.
Because hii ndio challenge tuko nayo.
A big
Na hii ndio imefanya watu wengi waache kufanya kile ambacho waliambiwa wafanye, ama wafanye kile walikuwa focus, ama they discovered themselves, but because of the challenge they are not focused again.
Being discouraged,
Frustration on the way.
frustrated.
Sasa kama mtu kama huyu kukuta leo wewe tu ao kuria na nduri kindu,
Mungu atusaidie sana.
na ameambia haambi, anaambia mpaka ndugu zake. Kwa hivyo anaambia public, anakuhumiliate in the public.
But this is what is happening. Je, wanajifanyia boma ali kuli kindu mangĩyakĩra kweli? Wanaweza kujijengea chochote?
Mm-hmm.
Can they able to build anything?
We.
Can they able to do anything? Wanaweza kujifanyia kitu? Let me tell you, we can do something. The Bible says that I can do all things through Christ who strengthen me.
Yeah.
Naweza kufanya mambo yote kupitia kwa Kristo anitiaye nguvu.
Yeah.
Kwa hivyo wacha kujiangalia, wewe mwambie mimi ninaweza kufanya kila kitu through Christ, si kwa nguvu zangu, si kwa uwezo wangu, but through the Holy Spirit I'll make it.
Yes. Yeah. Amen.
Hallelujah, I'll make it.
Wow.
Na hiyo ndiyo siri.
Mm. Yeah.
I'll make it.
Amen.
So don't look at your strength. Don't look at where you have come from. Anasema ya kwamba wanatoa dhabihu, watoe dhabihu. Hey, dhabihu ni inaitagwa risking.
Mm-hmm.
They risk the sacrifice.
Mm-hmm.
They are giving. They are giving to their blood.
Mm-hmm. Right.
Na hiyo ndiyo kitu kimoja watu wengi hawataki. Wakiambiwa hivyo mtu anaacha kujitolea.
Aha.
Maraugire nĩ gwĩtua ndĩtuaga. Ona ndigathiĩ hiyo kanitha, sitaenda hiyo kanisa.
Na
Walisema ni kujifanya. Walisema mimi sina mbele wala nyuma. Walisema sifikiriagi vizuri.
venye nimejitolea.
Na vile nimejitolea.
Anyway.
Please sacrifice yourself. Don't leave that. I say it again.
Mm-hmm.
And when you discover yourself and you want to remain focused, lazima ujisacrifice, lazima ujiriski maisha yako.
Mm-hmm. Mm.
Au wana maliza katika
Imesema je,
wataya au watamaliza katika siku moja.
katika siku moja. Yeah.
They know very well. Rĩu aretua nĩekũrĩkio na ihenya ũguo, anajifanya vile atamaliza haraka.
Watu wengine wanakuwa na madharau baya. We?
Yani kuna watu they are designed to discourage people.
Yeah. Lord Jesus, may the Lord help us.
Na hiyo ndio challenge moja tuko nayo ya kwamba people they measure you with the time.
Mm. Mm-hmm.
Wanakupima na time.
Aha.
Because many people are measuring every other in time.
Mm.
But let me tell you, tell people, give me time.
Mm-hmm. Mm-hmm.
It's only the matter of time.
Yes.
Time will tell the kind of a person I am.
Sure.
I am telling you today, nikiwa kwa hii TV, time will tell.
Mm-hmm.
Time will tell. Who am I? Time will tell who are you.
Sure.
Be remain focused.
Yes.
Time will tell. Continue being persistent.
Mm.
Time will tell. Hawa wanakupatia siku moja. Wachana na wale wanakupatia siku moja.
Yes.
Leave them. Just tell them, give me time.
Mm.
Je, wanaera fua mawe katika chungu hiki kifusi? Can they bring life? They can bring.
Mm-hmm.
Time will tell. Even this nation, time will tell. Right now, nobody knows what will happen tomorrow.
Sure.
The next year, time like this one, tutakuwa tunaimba story ingine.
Mm.
Tutakuwa tunasema tunaenda election. But we don't know what will happen tomorrow.
Hallelujah.
We still have another 1 year to go.
Amen.
And I'm telling somebody today, please don't look at where you are.
Mm. Mm-hmm.
Please don't, usikubali moyo wako uende chini.
Yes.
Encourage yourself.
Yes.
That is the thing. Encourage yourself.
Mm-hmm.
Praise the name of the Lord. I love this.
Amen.
Yeah?
We.
Mstari wa 3 nasema, basi soma na Kiingereza unasikia ama Kiswahili uko nayo?
Niko na Kiingereza, niko na Kiswahili. Sijui nikuendeleza na Kiswahili ama Kiingereza. Basi Tobia Mwamoni alikuwa karibu naye akasema,
Yaani rafiki yake sasa wanaanza kuongea.
hata hiki wanachokijenga
Ona kile marakari, kile wanajenga.
angepanda boya,
Angepanda bwea.
angebomoa ukuta wao wa mawe.
Unajua ukuta huo ulikuwa mkubwa sana.
Mm.
Haukuwa mdogo.
Yes.
Wanasemaga hivi ya kwamba gari mbili zingepitia juu za farasi.
Hii.
Kwa hivyo ni ukuta mkubwa.
Ilikuwa na wili
Sasa bweha, you can imagine how bweha inatoshana na farasi na gari.
na farasi na gari.
They wanted to diminish, ni kudiminish.
Mm.
Yani kunyihia, to intimidate whatever they were doing.
Yes.
The spirit of intimidation iko na Tobia.
Yes. Lord Jesus. Mm-hmm.
The spirit ya kuintimidate. And these people, you must find them as you remain focused. They will come to intimidate you with their language, with their words.
Yeah.
May God deliver us with their words.
Amen. Amen.
So for you to remain focused, there is something that you need to know. There is something that you need to understand. There is somewhere you need to go.
Yes, yes. Yeah. Yes.
Ukijua hivyo, unajua there is somewhere I'm supposed to do what?
To go.
Angejenga, angepanda mbweha, angebomoa ukuta huo wa mawe. Yaani mbweha abomoe ukuta. Kama hawezi kubomoa mabati ni wa mawe.
I think that's more than madharau.
Yes, now.
Kwa sababu madharau kuna yenye tu unairesolve. Sasa imeenda zaidi.
Sasa hii imeenda zaidi.
Yeah.
Na hapo ndipo sasa tumefika. Watu wengi wako hapo. Our people are in that level. Wamenyamazishwa na hali. Kuna kitu saizi kimekunyamazisha. Kuna mtu mahali unajua vile amekufanyia madharau ya hali ya juu.
Sure.
Na mstari wa 4 unasema nini?
Sikia, e Mungu wetu, maana tunadharauliwa.
Sikia, e Mungu wetu. Nwaiwa Nehemia anaambia Jehova, nimekuja. Baba unajua, sikia Mungu. Arera Ngai rĩu thikĩrĩria. Mungu sikia. You know what? God is our judge. He is the judge and the right judge. And we are supposed to take our case to God. Now, take your case to God. Hivyo umedharauliwa, take your case to God. God knows how to act. Mungu huwa anashughulikia wale watu wameonyesha madharau kuliko watu wale wengine wote.
Yes, yes.
Wakati Daudi alidharauliwa na Goliath, Mungu alishuka na nguvu zake.
Wow.
Wakati Haman alidharau Mordekai, Jehova alishuka usiku huo. Hakukawia.
Yeah.
Kwa hivyo unapodharau mtu, jua Jehova anashuka haraka. Sikia huyu anasema, sikia e Bwana, maana nini?
Maana tunadharauliwa.
Tunadharauliwa.
Ukawarudishie mashutumu yao juu ya vichwa vyao,
Ukawarudishie tuma juu ya vichwa vyao,
ukawatoe watekwe katika nchi ya uhamisho.
Mwathani arotuma matahwo bũrũri-inĩ wao. Mimi ninaomba na si kwa ubaya, ninasoma Biblia na we apply the word. Mungu wa hao watu wanaotuonyesha madharau, uwaombee Mungu waishi katika, yani wakarudishiwe hiyo yote wamesema kiu giothe mauga ri, tondu Biblia inasema kila mtu apandacho atavuna. Hiyo yote wamekusanya ikawarudie.
Oh,
Hallelujah. Ikawarudie hawa watu.
back to the sender.
Yes. Watu wanasema not back to sender. Hata Nehemia aliomba.
Iko. It is here.
And the Bible says what? Neno la Mungu liko na nguvu kuliko nani?
Kuliko mwenyewe.
Mungu mwenyewe.
Yeah.
Kwa hivyo hili neno Mungu analisimamisha. And hii neno limeandikwa back to the sender.
Yeah.
Made back to the sender.
We.
Na wakatekwa nyara. Ni ndahoya Mwathani. Hawa wote wana intimidate watu. Wanaleta madharau na wafanywa uhamisho. Yaani washikwa mateka katika nchi ya uhamisho. Yaani wasifike kwao, wasiende kwao.
We.
Verse 5.
Nasema hivi. Wala usiustili uovu wao, wala usifute dhambi yao mbele zako, kwa maana wamekukasirisha mbele ya hao wanaojenga.
Mungu wamekasirisha, usikasirike, usikasirishe wale watu wanaofanya kazi ya Mungu. Kuna watu wanajitolea. Kuna watu ambao wakati wote umefanya, wale ambao wanafanya kazi ya Mungu. Ya Kiingereza, uncover not their iniquity, usifunike maovu yao.
Yeah.
And let not their sin brought out before thee. Yani dhambi zao zitolewe, hata zile zilikuwa zimefichwa.
Rarumuke nginya ironda.
Mungu Nehemia anasema na utoe hiyo, usiachwe hata moja. Nilikuwa amekasirika.
Lord Jesus.
Kwa maana wamekulisha. Eh? They have provoked thy anger for the builders. Si Mungu amekasirisha, wamekasirisha wafanyikazi. Kwa hivyo kukasirisha mtu ambaye ako focus kufanya kile Mungu anataka. Unafanyaga ghadhabu ya Mungu ikujie. Inafanyaga uwe katika nchi ya uhamisho. Unafanyaga Mungu akumbuke dhambi zako. Unafanyaga Mungu akumbuke makosa yako. Makosa laba.
Yes.
Yes.
Lord Jesus. Hey.
Lakini these people are focused. Nehemiah ana report verse 6.
Waliendelea kujenga. Verse 6 tunasema hivi. So we built the wall.
So we built the wall.
And the entire wall was joined together up to the half its height.
Na Mungu akatusaidia tukajenga ukuta.
For people had a mind to work.
Kwa sababu hao watu walikuwa focus. I love this. Walikuwa na moyo wa kufanya kazi.
Maana
Kumaanisha walikuwa focus.
Yes.
Maana walikuwa nini?
Alikuwa na maana, inasema hivi hiyo tu tumesema tu, maana watu walikuwa na moyo wa kufanya kazi.
Walikuwa na moyo wa kufanya kazi. Do not be intimidated. Remember to remain focused. And I say again, remember to remain what?
Focus.
Focus. Na moyo wako ukue kile unachokifanya.
Mchungaji wengi wamerudi nyuma kwa sababu unashinda nao. Leo atanitusi hapa ni muache. Ama it's too much.
No matter it's too much, Nehemiah had there. Nehemiah alikuwa hapo.
Lord Jesus.
Sasa ukiona ukisema ni too much, soma hii ya Nehemiah. So that you can remain focused. Alisema hawa watu tukajenga ukuta mpaka ukafika nusu, kwa sababu tulikuwa na moyo wa kufanya kazi.
Hallelujah.
Napenda Nehemiah kwa sababu ananitia nguvu kila wakati. Mstari wa 7.
Now it happened when Sanballat and Tobiah and Arabs and Ammonites and the Ashdodites.
Soma na Kiswahili itakusaidia kidogo.
Kiswahili nasema hivi, lakini ikawa sasa.
Yes.
Sanbalati na Tobia na Waarabu na Waamoni na Washodi, waliposikia ya kuwa kazi ya kutengeneza kuta za Yerusalemu inaendelea na ya kuwa mahali palipobomoka panaanza kuzibwa, basi wakaghadhabika mno.
Hawajaachana na wewe.
Mara ituroniki.
My friend, rĩu matitiganaga nawe.
Hey, too much.
Now you get what I'm saying.
Too much.
That's why you should remain focused because they will not leave you. Na wanasikia kwamba ukuta unaendelea kujengwa na mahali palipobomoka na waje gucokereria. Hallelujah. Umeanza kurejeshea biashara yako, imeanza kuinuka sasa, imeanza kuzimba madeni, imeanza kuziba mashida zile ulikuwa nayo, umeanza kurudisha mwili. Wewe uliambiwa hauna nyama, sasa nyama zimeanza kuonekana. Wewe uliambiwa hautafanya harusi, sasa utafanya harusi. Wewe uliambiwa haunaga mbele wala nyuma, sasa umepata neema. May the Lord have mercy. Lakini basi wakaghadhabika mno, makikirakara muno muno, wakakasirika muno.
We. You know, there's something that I'm trying to connect here overseas. Sijakuitisha msumari.
Hallelujah.
Sijakuja laini yako.
Hallelujah.
We are not even closer. Lakini unakasirika na mimi nasaidia.
Because they don't want the progress of your life. Why should you remain focused? Because of the progress. The enemy of progress. The enemy of growth.
We.
The enemy of doing what is right. The enemy that to make you to remain down. Uwe a beggar as they are. Makolaba.
Yani tutoshane sasa.
Tuiganane. Tukitoshana ni sawa.
Lakini ukikua juu kidogo
ni shida. Umeanzana na wewe.
I believe maybe most of the viewers who are watching us, they are victims somewhere. Na wanashindwa sasa
Sikia mstari wa 8 kabla uongee. Unataka kusema my friend.
Wakafanya shauri.
Wakafanya
wote pamoja Kuja kupigana na Yerusalemu.
Sasa wametoka kwa mashimo
Hey! Na kufanya machafuko mno.
ili wakuchafue moyo, wakuchafue tu. They bring conspiracy. Conspiracy ni nini? Kizuri, jina zuri.
Hey, oh Lord Jesus.
Soma na Kiingereza usikie.
Hey, hii ni shauri conspiracy I think. And all of them conspired together to come and attack Jerusalem and create confusion.
There is another word I'm looking. Conspiracy ni nini?
Conspiracy is it kushauriana? Hmm?
Yaani
Our from manager Ivan.
wanatengeneza. They conspired.
Oh Lord Jesus. Hey. And they are coming to bring confusion.
Ili walete nini? Wanapanga. That is the thing. Wanakupangia mabaya. And they bring battle. Wanasema conspiracy all them together to come and fight against Jerusalem.
Ni jama. Walitengeneza jama.
Yes, hiyo ndio jina natafuta. To hide it. Yaani wanatafuta jama ya kumake sure wataleta mchafuko. Watakuchafua utoke kwa hii church. Niho uiguaga macinagĩrĩra.
Ya yenyo.
Andũ magakũigĩrĩra kĩgenyo. Yaani watu wana make sure something has been done which is not true.
Why tarnish? I think I'm hey.
Because their interest, they are used by the devil to bring you down.
Hey. Oh.
Wanaharibu jina. We have seen it in social media.
Yes.
Watu wanalipwa.
Yesterday at night we were watching the movie ya zinakujaga saa 4. Na pastor anaekelewa kikitu.
Si ndio?
Kikitu na mambo zingine I think over it's happening now even to our country.
It is what is happening now. Even to our seniors. This is happening, my friend.
Back to the center.
Na wako hoya back to sender. Hapana. Hey, shakaya da.
Dedicated here.
No, mimi. Verse 9.
Yeah. Basi sisi tulimwomba dua Mungu wetu. Tena tukaweka walinzi mchana na usiku kwa sababu yao ili kuwapiga.
Kwa hivyo, this is a secret ya kwamba nevertheless we pray to God. Tumefichwa tu katika kuomba. Focus yako, kile kitakusaidia to remain focused is to pray.
No matter what.
Is to pray. And keep watching. Watch the people who are surrounding you. Usiku na mchana, usiassume. Whoever is your friend or not, please don't assume. Walibeba silaha, walibeba neno, walibeba vitu vya vita. Now that is how you should focus. Don't leave anything unturned. And I'm saying this very well by the grace of God. You who ambaye anatuwatch, don't look at where you are. Fight.
Lord Jesus. So si uingililiwe na mambo yenye fanyiko ama hii yote kama venye Nehemia alikuwa anafanyiwa, alafu tena unyamaze.
Usinyamaze, continue praying.
Right.
Usiondoke lakini omba.
And
Usiondoke lakini omba.
don't fight back.
Mordekai hakuondokea kufungua mlango, lakini aliambia Esther, omba.
Yes.
Esther alisema omba na mimi. Omba na mimi.
Yes.
Because yes is not yes right time. But he knew ya kwamba aliambiwa, Esther aliambiwa na Mordekai, pengine Mungu amekuweka hapo because of a certain reason.
Yes.
Na Mungu ameweka wengine hata kanisani, hata kazini, hata katika taifa hili letu kwa sababu ya kusudi.
Yes.
Usipotusaidia. Let me talk to some of the people.
Yes, yeah.
Some of these great men and women, these great men and women that in their parliament today.
Yes.
Let me tell you, Mungu amekuweka kwa sababu ya kusudi la nchi ya Kenya. The same to the president, the same to the governors.
Yes.
So when people die at your watch, God will answer. You will answer to God, not to people, to God.
Yeah.
Aliambiwa hivi Mordekai, alimwambia Esther, pengine Mungu amekuweka kwa sababu ya wakati kama huu. Julius, pengine Mungu amekuweka kwa wakati kama huu in this place for a reason for me to be here.
Yes. Sure.
Kwa sababu yangu.
Okay.
Not because of anything people.
No.
People may think, oh, Because kuna watu Mungu anataka nifikie through you. Who knows? Nobody knows.
Yeah. Sure.
But people run away. Unasema hii, unasema mimi. So you are supposed to be consistent and become prayerful.
Sure. Oh Lord.
Na hiyo ndio itakayotuokoa.
The greatest weapon.
Verse 10.
Then Judah said, the strength of the laborer is fading. And there's so much rubbish that we are not able to build the wall.
Kwa hivyo walichoka.
Oh Lord.
Wakasema Yuda, nguvu zao wachukua mzigo zinadhoofika, na kifusi tele zipo, na kazi ni nyingi, tusiweze kujenga ukuta. Akili kaangalia, kaona, my friend, kazi ni nyingi sana, na wale ambao wanafanya hii kazi, wabeba mizigo, the bearers, the burden bearers, the burden bearers
Wamechoka.
Wamechoka. There are time comes in life when you carry the burden and it's too much. A lot to be done. And it's a lot to be done. Verse 11.
It's getting very serious indeed. And our adversaries said, they will neither know nor see anything till we come into their midst and kill them and cause the work to cease. Okay, sasa Kiswahili hivi. Na adui zetu wakasema
Hawakasema adui zetu
hawataja wala kuona
hawatatujua wala kutuona
hata kutu
tutakapokuja kati ya hao na kuwaua na kuikomesha kazi.
na kuikomesha kazi yao.
Mi nataka kukupeleka tu story. Unajua wakati mwingine tunasomaga biubiu hivi hivi. I'm taking almost the whole chapter now again. We read chapter number 1 just the other day. Now 4 ndio tunasoma.
Yeah. Hey. Hey.
Now you get where I'm saying.
Very, very well.
Waue, wanataka kukuua. They want to kill you.
Hey.
Na kukomesha kazi. Makiria. My friend. Woo, woo, woo. Ma, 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 shakata.
Wakikomesha hii kazi itawasaidia na nini?
That is the question.
Na kuna watu wanakwanga hivyo. They make sure hautafanya na mimi sitafanya, haitakusaidia na mimi haitanisaidia.
Kuulia.
Ah, wewe uko nafaa kuzaliwa wewe mtu kama huyo. Sikia pain. Hii sasa imeanzia kuniingia kama ni ushugu. Sasa unajua, I'm even trying to imagine huyu anajenga asaidie the community.
Good.
Lakini mwingine
He is not, yani yeye haoni hivyo. Nehemiah is not building his own name.
No. Anasaidia ya Jerusalem.
Hapana.
Hey, Mungu atusaidie sana. This one is getting tough. And I wonder, okay.
Kisha ikawa Wayahudi, verse 12.
So it was when the Jews who dwelt near them came that they told us 10 times, from whenever place you turn, they will be upon us.
Kisha ikawa Wayahudi walipokuja, wale waliokukaa karibu nao wakatuambia mara 10, tuko kila mahali, mtakaporejea tutawashambulia. Maita maigana?
10 times. 10 times. That's getting serious actually.
Now this is the thing. Nataka uangalie how serious these things are. Because many people are looking at a small picture, but the enemies is all over. Amejaribu mara 10 jinsi ya kudeal na hawa watu wasijenge ukuta. Wayahudi wao waliwaambia hawajui, lakini mara 10 mageretie gũgũdeal nawe mara ita 10 timwe kaiba mangĩkĩrĩ merĩ rĩu nĩ 10, ni 10.
Mara ya kwanza, ya pili, ya tatu. Kuokoka ni kuzuri. Sasa si angekuwa amesha react.
Imagine.
Tutaangalia Nehemia, I think chapter number 5, tuone kama atalia react. Tutaangalia, sio kama tutafika huko.
So
Verse 13.
basi nikaweka watu mahali pa nchi pa nafasi iliyokuwa nyuma ya ukuta, mahali palipokuwa wazi kwa kadri ya jamaa zao. Nikawaweka wenye panga zao na mikuki yao na pinde zao.
Remain focused. You put your antennas. You position people.
Yes.
You keep people. Kuna watu unastahili kusaidia, Mungu akusaidie kuleta kwa maisha yako watu wa kukusaidia
Okay.
walio na those are people with the skills. That is what I mean.
Yes.
People with the skills. Ukiwa focus mahali, ukijua wewe ni nani, tafuta watu wako na skills za kukusaidia. Yes.
Okay.
Ili waweze kukaa katika hizo pengo. Haya, mstari wa 14.
Nikatazama, nikaondoka, nikawaambia wakuu na mashehe na watu wengine waliobaki,
Nikatazama, nikaondoka, nikawaambia wakuu na mashehe na watu wote waliobaki, msiwaogope.
msiwaogope.
I love it.
Hey, msiwaogope.
Msiwaogope. Hey.
Mkumbuke Bwana aliye mkuu,
Kuogofya.
mwenye kuogofya.
Mungu ni mkuu mwenye kuogofya.
Mkawapigania ndugu zenu na wana wenu na binti zenu na wake zenu na nyumba zenu.
Mkawapiganie ndugu zenu na wana wenu na binti zenu na wake zenu na nyumba zenu.
Hey.
Ukirai mũrũĩrĩre andũ anyu na ciana cianyu na mũririkane bũrũri wanyu.
Na mkumbuke. Hey. Lord Jesus. Sasa ni kuwatia morali.
Yes.
Okay.
Tuamuke tupigane. Si tulisema watu, naambia watu, kila mtu chukua kura. Hakuna kitu ingine. Wacha kusema hiyo ile. Siku hiyo ndiyo yako. Not for any person. Pigania nchi yako. Pigania watu wenu. Hauna nguvu nyingi, but you can do something.
Yes. You study the position.
Verse 15.
Kisha ikawa adui zetu waliposikia ya kuwa tumekwisha pata habari
Walipojua tumepata habari
na ya kuwa Mungu
na Mungu amebadilisha.
alibatilisha shauri lao, ndipo sisi sote tukarudi ukutani, kila mtu kwa kazi yake.
Yes. Na kila mtu akarudi kwa kazi. He remained focused. Kuna wakati mtu analitrief
Okay.
kidogo tu, halafu kuna deal na maombi, unaomba, unapata mwelekeo, unarudi kwa kazi.
Waya, haya.
Now you know what I'm saying. You should go back to work. Kazi.
Okay.
Mstari wa 16.
Ikawa tokea wakati huo, nusu ya watumishi wangu walitumika katika kazi hiyo, nusu yao wakaishika mikuki na ngao na pinde na dari na makida walikuwa nyuma ya nyumba yote ya Yuda.
Now you need to divide yourself. Your one hand is working and the other one is spiritual.
Oh, okay. Don't be so much spiritual.
Yes.
Don't be so much on the other hand.
Good. Lazima ukuwe careful. Ni na nani na nani hawa?
Okay.
Unafungua macho yako. Unaomba na unafungua macho.
Okay.
That's why you should be careful the people you are walking. The person who is careful, he always anaangalia mahali anaenda. Lakini you are careful the people who are on your right and the people on the left. Side ya spiritual and the side of the physical.
Verse 17 now.
Yes.
Watu wale waliojenga ukuta, wale waliochukua mzigo wakajitweka wenyewe.
Makirutaniria.
Kila mtu alifanya kazi kwa mkono mmoja
Alifanya kwa mkono mmoja,
na mkono mmoja na kwa mkono wake wa pili ulishika silaha yake.
ulishika silaha. Hivyo nimekuambia.
Oh.
Unabeba kamzigo kako na hii ingine unabeba maombi, unabeba neno, unabeba kwenda kanisani.
Okay.
Na hii ingine unatembea kazini mande, unaenda saa 10 unaenda kanisani. Asubuhi unaamka unaenda kazi, unaomba.
Ah, okay. Nao wajenzi, kila mtu alikuwa na upanga wake umefungwa ubavuni. Hii.
No, aki.
Those are the leaders, those are the people who are great. Wajenzi ni wale wanapatia mwelekeo watu. Yes.
Ndivyo alivyojenga.
Ndivyo alivyojenga.
Na yeye aliyepiga baragumu alikuwa karibu na mimi.
Na yule alipiga baragumu Na yule wa kuimba alikuwa pamoja na mimi. Yule alikuwa anisaidie. Anapiga baragumu, anaweza kufikisha information vizuri. Sasa tuko na watu ambao hawafikishi information vizuri. Yes.
Oh yeah. Hai.
Baragumu ilikuwa ni mtu ambaye alikuwa anapuliza. Alikuwa anaipuliza kwa sababu of releasing a certain message. To alert something. Those are the prophets.
Yes.
I pray that God may give us prophet. Mungu ainue manabii. Kuna siku moja Paulo alisema, mnikujie na John Mark kwa sababu ni wa msaada sana. Mudehere John Mark tono wote hivi. Lakini Luka niko na yeye. Lakini mniletee nani?
John Mark.
John Mark ni wa faida. Kwa hivyo kuna watu ambao matters a lot. Na ndiposa Nehemia anasema mtu yule wa maana ni huyu anamepiga baragumu.
Yeah. Wow. We, okay. Tuendelee. 19.
Yes.
Nikawaambia wakuu na mashehe na watu wengine, kazi hii ni nyingi tena kubwa, nasi tumetawanyika juu ya ukuta, kila mtu bali na mwenzake.
Sasa ameanza kuangalia, akaona hapana. Sababu kazi ya mtu ambaye ni focus ni kuangalia kazi hii ni kubwa, hii tutafanya nini? And that is now the where the faith comes in. Anaangalia, anaona hii kazi ni nyingi na ni kubwa sana na tumetawanyika.
Oh, yeah.
Akifanya nini?
Basi mahali popote mtakaposikia sauti ya baragumu,
Mukisikia sauti ya baragumu, enendeni huko,
enendeni huko, mkatujie, Mungu wetu atatupigania.
mkatujie, Mungu wetu atatupigania.
Sasa,
Bora tu unaweka masikio yako kusikia Mungu, utasikia baragumu.
yes.
Ninaomba wale wote wanaotutazama, wewe usikie Mungu, usikie baragumu ya Jehova,
Oh my goodness.
usikie Roho wa Mungu vile anavyoambia, anakuambia. Basi tumahali haya, tuendelee.
That is tuende mpaka verse 21.
21 ama 20.
21 now. Ati hivyo tukajitia kazini, ati hivyo tukajitia katika kazi hiyo, na nusu yao walishika mkuki tangu alfajiri hata
Kwa hivyo walikesha. Kesha ni za maana sana. Lazima tukubali kukesha katika kiroho, tusilale. Kadhalika twende 22.
Kadhalika wakati ule ule nikawaambia watu, kila mtu na akae ndani ya Yerusalemu pamoja na mtumishi wake, wapate kuwa walinzi wetu wakati wa usiku na kufanya kazi wakati wa mchana. Oh my goodness.
Kwa hivyo waliwekwa na shift. They are shifting the kingdom. Wacha kusema sisi ni wengi. Wacha kusema, Biblia inasema ya kwamba wafanyikazi, kazi ni nyingi, lakini wafanyikazi ni nini? Ni wachache. Mstari. Kwa hivyo walifanya kazi usiku na mchana. I pray that you may remain focused. Work out. Not kusema ya kwamba hakuna mahali tunaona Nehemia anasimamisha kazi.
No.
Hatuoni.
Kukiwa na shida anakuwa ana maneuver in one or the other.
Na hiyo ndio tunakosa. Tunakosa watu. Tunakosa watu focus. Nehemiah was focus.
Okay.
Hallelujah.
We.
Basi mstari wa 23.
Wa kutamatisha nasema hivi. Basi mimi na ndugu zangu na watumishi wangu na watu wa ulinzi walionifuata,
Mimi na ndugu zangu na watumishi wangu na watu wa ulinzi walionifuata.
hatukufua nguo zetu hata moja.
Nehemia hakufua nguo, na protocol yake haikufua nguo, security yake haikufua nguo, na ndugu zake hawakufua nguo.
Na ndugu zake pia. Kila mtu alikwenda kuteka maji akichukua silaha yake.
Alienda kuteka maji akibeba silaha yake.
Oh Lord. I think most of the Christians have a long way to go. And that's what tuko hapa siku ya leo kujidiscover.
If you discover yourself,
No matter what.
my friend,
Yes.
Usipobadilishwa na hili neno, You've been messed.
Lakini sasa nikuulize mchungaji, tunapotamatisha, and I'll speak sometimes out of experience. I was a victim back those days. Mambo ikikuja mzito, for example, let's assume mtu ameokoka sahi, mambo imekuja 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 kama yenye ilikuwa inakuja na Nehemia hapa, mambo mzito ingine mpaka unashindwa, are these people still born again? Haswa ni hasa kiwa kinasababisha sana mtu kuretreat, anarudi nyuma?
Ni intimidation tu.
Okay.
Ni intimidation tu. What people can fight you to is intimidation.
Yes.
Remember this. Intimidation, I will take you to somebody ambaye anaitwa Joseph.
Yes. Yeah.
Walianza kumuita mwotaji, nickname.
Yeah.
Why did they nickname him?
Baya sana ile ya kumkejeli.
Ni kwa sababu they wanted to intimidate him.
Right?
David alikutana na ndugu yake ambaye anaitwa nani? Eliab. The first thing alimeet ni gani?
Yeah.
Intimidation tu. Criticizing him.
Okay.
Showing him how he is useless.
Very, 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 very useless indeed.
The same tu. Hapo ndipo watu wana retrieve. Kai. Kedroka praise and worship. Unaimba, mtu anasema, oh, oh, nduma na roho.
Kumbe gukumite.
The devil knows he uses intimidation. Na kuna mtu atatumia tu.
God Jesus. Hiyo nayo. He was not there. Mungu ni mwema. Okay.
Nginya Ngai ndauma kuo. Yaani unasikia mtu anasema hata alipima akaona Jehova hakuwa.
Yes, dog there.
Now you know what I'm saying.
Yes, very, very, very.
The intimidation.
Yeah.
The one element of the devil, one of the key thing is used intimidation. Na hiyo ndio imetumiwa na watu wengi, ndio imetumiwa na viongozi. Kuna watu wana intimidate viongozi because of the power.
Yeah. Yeah, sure. Kama sahii mambo ni mingi.
Alafu
Mambo ni mingi lakini Mungu.
na si hapa tu, si kule nje kwa public, hata in the church, hata familia.
No. Yeah.
Kuna mzee kazi ile anatumia ni intimidation. Kuna zile kazi mama anatumia ili mzee ni intimidation. Kuna pastor anatumia intimidation.
Sure. What? Anyway, Mungu atusaidie sana. Na Mungu atusaidie sana kujidiscover na kujua kwamba na
So ukijidiscover, you'll fight kitu kinaitwa intimidation to the end.
Yes. Hi, our viewers. I believe so far so good today. We have learned a lot. Lakini kuna kitu moja I think ni kama overseer tutasoma hii Biblia, we will be reading this kwa sababu tukisoma kuna vitu zingine tunazipata in a different way.
That's the thing.
We need to discover ourselves, by the way. And can you please, just in case you have a question or anything that you want the man of God to help you, the number is still together with us there, 0727 594 291. Na hii namba bado tunaitumiaga kujitolea sadaka zetu na pia support ya kipindi. You know, getting this man of God here, kikuja pia atalipa. Na pia hii token pia ni vizuri, pia tunamnyosha kikombe cha maji. So inakuwa vizuri sana wakati tunamsupport, tunamuinua mikono. At least pia yeye azidi kuhubiri na azidi kutupea this knowledge and also helping us to discover ourselves. And guide please, also just in case you have anything that you want to inquire, ama despite maybe hata si kwa ile topic tulikuwa tunaongea, lakini ungetaka the man of God to help you, kindly please tumia hiyo number na itakuwa vyema kabisa. And also just in case unataka kumuona one on one siku kama ya leo kuanzia saa 1 in the morning, very early in the morning, pale Christian Foundation Fellowship Kimbo, anakuanga mahali pale mapema ili kuhakikisha kwamba na kwetu umeenda pale, mmeongea na umesaidika. I normally tell you there are some things zinahitajika the man of God kuongea neno. Anyway, Agnes Karani asema great work, may the Lord help us present our case to him. Following kutoka pale Kimbo, thank you very much. Also Evangelist Joseph Dorcas anasema following keenly. Kevin Mungai, asante sana, mmekuwa pamoja, anasema amen. Stephen Boro, kina Jerimu Waje all the way from Gulf Country, thank you very much. Thank you Eunice Kisilu. Umesikia maneno. Stephen Mambulu, asanteni sana. Thank you very much. James Ziari Doreen, God bless you so much for being together with us.
I don't know whether you have some of them you can mention from your side.
Just Mary.
Ehe.
Mary, she has been so supportive. We thank God for you.
Asante.
Amekuwa wa baraka sana sana, na tunashukuru kwa sababu ya hiyo, na the Lord bless you kwa sababu ya kujitolea kwako katika hii safari.
Amen. Amen. Yes.
So we are grateful. May the Lord bless you na Mungu wetu awatendee mema.
Amen. Yes.
Yes, thank you, thank you.
Asante, tunashukuru kwa sababu ya hiyo opportunity.
Kwa hivyo tunashukuru. So niseme ya kwamba Mungu awabariki wale wote ambao wamekuwa so supportive, na tunawakaribisha katika ibada zetu pale CFF Kimbo. Tunako hapo Kimbo na ni Kimbo ya Ruiru. We invite you there. We pray God will bless you na God will lift you up unapokuja mahali pale katika jina la Yesu. Kama uko na magonjwa kuja, tutaiombea. Kama uko na shida yoyote, Thursday kama ya leo huwa ninaona watu na tuko pale CFF. Na just to say we have started lunch hour in our church every from Tuesday to Friday. We are there. Wednesday nakuwa na siku ya kuombea watu. Naanza we have a ibada ambayo inaanza saa 4 inamalizika saa 9. So we are most welcoming you there. Come and we pray. Come and we make a difference in your life, and the Lord will bless you in the name of Jesus. Thank you very much. Wale ambao wametutazama, wale ambao wameshare out, God bless you. And the Lord bless even the director and all the people ambao wamehusika, including our presenter, Julius, may the Lord bless you. Our DJ, God bless you so much.
Amen.
And the Lord will bless you, even our directors. May the Lord bless you. Tuombe. Baba, kwa jina la Yesu, ninakushukuru kwa sababu ya nafasi hii. Natangaza baraka, natangaza amani, natangaza ushindi katika kila hali na katika kila every situation katika jina la Yesu. I release blessing. Watu wale wanakulilia, wale watu wanakuteseka, wale watu wanasikia ya kwamba hawataendelea, naomba ukawasaidie, naomba ukawapiganie, naomba ukawa encourage katika jina la Yesu. Tumeng'oa na kuharibu mbinu zote za giza na uchawi na uganga wa kila aina. Unaweza kuzuilia watu hawa wasiendelee, wasiremain focus. Sanbalati na Tobia, may the Lord deal with them from tonight in the mighty name of Jesus Christ. Oh, that discourage, encourage them, Lord. Give them the strength to go on for the glory. Wale ambao Bwana hawajui wafanye nini, give them the way because of your goodness and mercy. In the name of the Father, in the name of the Son and the Holy Spirit, we pray and also believe.
Amen.
Amen, amen.
Thank you. Tunashukuru pia kwa sababu ya kupatikana, na pia siku ya leo tunatuma salamu pale nyumbani na pale Christian Foundation Kimbo, na service ziko Sunday bado.
Yes. Yes. Hallelujah. Kabisa tunaendelea vizuri, ibada ziko na kila kitu kiko sawa mahali pale.
All right. Wonderful.
Amen.
Thank you very much even to you, our viewers, for being together. Asanteni sana. Thank you very much, Simon and Evans and director wetu on the other side at Tom Kweyu. Mungu awabariki sana. Until next Thursday, the Self Discovery is still rolling up. Na tafadhali naomba kwa heshima kubwa sana, chochote kwa tukifundishwa mahali papa hapa, may we put it into practice and may God bless you so much. Have a blessed and a good night. Thank you very much, man of God.
Amen, amen, amen.
Asante sana.
Thank you, thank you.
Amen.
Yeah.